MC na meza kuu na wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuweni na amani na uzoefu kidogo wa kutumia wakati, pengine wakati wala hautofika huo tunaodhania. Mimi nachangia tu ma yustafadu min alhadith samahatu Sheikh, yale nilochukua mimi kwa akili yangu ndogo, faida gani hii kama mudakhala. Mimi naona mada inayokusanya hapa yote hayo ni utovu wa nidhamu na utovu wa adabu. Hawa baadhi ya watu wanaotukana maimamu wane, kisha wameteremka sasa hivi wamefika mpaka kwa Suyuti, wamefika mpaka kwa Shaukani, wamefika mpaka kwa Ibn Hajar. Mpaka juzi nikamsikia mmoja anamtukana Sayyid Qutb sahibu Dhilal al-Quran amama nas, na anawahadharisha watu wasisome tafsiri Dhilal al-Quran, upotevu mtupu mle ndani yake. Vyombo vya habari vinarusha maiki na kila kitu. Sasa kwa taarifa yenu tu, yale mambo yamefika hali mbaya sana sasa hivi. Kwa hivyo mimi kwa akili yangu nasema ni utovu wa adabu na utovu wa nidhamu. Sasa nani alotufundisha adabu na heshima na ihtiram? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka nitoe mifano miwili tu, kisha nitataja mifano miwili tena ya wakati wetu huu tuliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha yeye, kisha akafundisha kuwaheshimu ulama mbele yake kama iwe dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam wote tunajua kwamba alipokuwa mdogo, jumla watu waliomlea ni Halima Saadia kule shamba. Na huyo Halima Saadia alikuwa na mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, yule bwana alikuwa shakuwa mzee. Mzee kapinda mgongo. Akija katika barza ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika majlisi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyuka. Hivyo hivyo vitabu alivyotaja shekhe, ukisoma utaviona. Akinyanyuka sallallahu alaihi wasallam na akitoa kishali chake. Sijui Kiswahili kishali kinajulikana? Hiki tunaweka hapa. Kiswahili cha pwani chengine inaitwa potelea mbali. Inaitwa potelea mbali. Maana unafanya hivi potelea mbali. Akivua Mtume sallallahu alaihi wasallam akikiweka, na marhaban marhaban, kaa hapa katika kishali. Nani zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utukufu wake, elimu yake na kila kitu. Amnyanyukia mzee maskini fukara, anamwekea kishali chake akae. Nini heshima na utukufu wa kishali kile? Maukifu ya pili na Abdullah bin Ummi Maktum. Nyinyi mnafahamu ndio sababu ya kutemeshwa abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Baada kuja aya ile, akija katika hadhara ya bwana Mtume, kwa maana majlisi yake, alikuwa Mtume akisimama vile vile akimtolea kishali chake, anamwambia marhaban billadhi adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ndugu zangu, ni tupo hapo. Nani ya Mtume akinyanyukia watu na watu mafakiri na maskini? Mauqif ya tatu, siku ya fathu Makka, 21 Ramadhani au wengine wasema 20 katika riwaya, walisilimu watu 2000 au zaidi kwa haraka haraka. Ndiyo siku alosilimu baba yake Sayyidina Siddiq radhiallahu anhu, ndio siku ile alisilimu akiwa na miaka 80 au kidogo imepungua. Kaletwa kabebwa machela, ndevu zote nyeupe, nywele nyeupe, akasimama Mtume Sallallahu alaihi wasallam. Na Siddiq kabeba ile machela kumleta babake atamke shahada mbele ya Mtume. Akasema, ya Abubakar, lau kaliniambia mimi nikalitoka kumfata bwana huyu. Tazameni heshima, tazameni makarim al-akhlaq. Hiyo sasa nije katika kuwatukuza maulama. Wale wale masahaba zake alayhi salatu wassalam, aliwaita watu akawashuhudiza utukufu wa ilmu, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud kaa hapa, Ubay ibn Kab kaa hapa, Zaid bin Thabit kaa hapa. Akaambia, nakwambieni afqahukum Ibn Mas'ud. Huyo kapewa kibali na Mtume. Sasa hakuna bingwa wa fiqhi duniani mpaka itatoka dunia. Na hicho ndio kitengo cha fiqhi. Maana nakwambieni kitengo cha sharia hiki hapa. Aqraukum Ubay, huyu hapa mpaka leo Ubay ibn Ka'b. Afradhukum Zaid, bingwa mirathi huyu hapa. Kawakiri mbele yake na akawaarifisha watu. Haya matatu mifano hii inanitosha. Sasa utovu wa adabu, utovu wa heshima walikuwa nao baadhi ya vijana wetu wa leo, wanafikia ndo kama haya kusema Maliki nani. Hata mimi nishakutana naye shekhe mmoja akanambia, mimi sitaki Maliki wala Shafi wala Hanbali, qala Allahu qala Rasul, bas anasema hivyo. Kama unabisha nikuletee shekhe wangu. Nikamwambia kama shekhe wako kakwambia hivyo, huyo si shekhe. Maana ilmu hii, nikamwambia unajua katika sala kuna arkan na mubtilat na shurut? Akasema ndio. Haya, Mtume akafufuka lini akaja kukufundisha? Maana ilibidi Mtume aje kufundisha. Hutaki watu wote, unamtaka Mtume au Mwenyezi Mungu aje akufundisha arkani sala? Lakini Mtume aliwafundisha masahaba. Hii awamu ya kwanza. Alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud aliwekwa Iraqi madrasa yake, Abdullah ibn Abbas Makka, na wengine wakaenda Sham, wakatoka kina Taus na kina Makhuli na kina nani. Mujahid ibn Jabr anasema nimepitisha msahafu wa tafsiri kwa shekhe wangu Abdullah ibn Abbas mara 50, kila aya kaisoma mara 50. Ikaja silsila tabi'in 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 mpaka kuja kina Suyuti. Kwa hivyo leo Suyuti asiwe mtu Allahumma msinichukulia, lakini msemo ulioendelea, hao wote si watu mpaka ima umtaje Ibn Taymiyyah au umtaje mwanafunzi wake Ibn Qayyim au tulimkuta Jamia Islamia yule Sheikh nani Albani, Sheikh Albani. Basi wanazuoni wote hawafai, wote hawana maana, mpaka watatu watatu basi tu. Sisi meza inashuhudia, hatusemi kujifaharisha, tumewahi asru dhahabi, Madina Munawwara, mji wa Bwana Mtume. Tumesoma sisi, Sheikh huyu hapo shahidi, Sheikh Abdullah yule pale. Tukisoma Jamia Islamia vipindi baada ya asri tunakwenda Haram, tukiwasoma mashekhe wakubwa Bakar Jazairi, Abdul Qadir Shaibatul Hamdi, na wengine kina Sheikh Falata, Sheikh Hudhaif. Sheikh Uthaimini kwao ni Qasim kama hamjui. Akija Madina kwa awamu, akija hatumwachi. Ikija kwa tunambeba, si alikuwa tunambeba kabisa. Akuja Jamia Islamia anatufundisha pale usul kwa wiki moja. Sheikh Uthaymeen sisi shekhe wetu hivi mubashara. Sasa naona hawa hapa mashahidi, hawa hapa wote mashahidi. Hawakutukana mtu, hawakukufurisha mtu hata siku moja.
Sisi hao mashekhe tumewasoma hivi, Kiswahili wanasema tumepiga goti. Mashahidi hapa Sheikh Abdullah ndio mzee wetu tulomkuta mwanzo Madina, Sheikh Juma Abdul Wadud kwa huko kwetu, Sheikh Amir Taji mdogo, Sheikh Ali Ani, wote. Mtu wa kwanza kukubalika mbele ya Waarabu wote na Wasuudi wote wa Khaliji asome mashairi mbele ya Mfalme Malik Faisal, Juma Abdul Wadud. Wewe Mswahili, Waarabu mbele ya mafasaha wote, balagha, fasaha, mantiki na maani, alichaguliwa Mtanzania Juma Abdul Wadud. Hapakuwa na makundi. Mimi nimekwenda Umra mwaka juzi Madina, mimi hapa wanafunzi wetu wa Tanzania niliokuta pale wote hawasemi, hawasemi baina yao. Kama mashekhe wao wapo hapo wanikadhibishe. Mimi shahidi. Sisi ilikuwa tukisoma tunakwenda kwa Sheikh Taha kupiga goti, kwa Sheikh Juma Doga tukupiga goti, Amir Taju yanatushinda masomo magumu wakati ule kupasi 60 katika 100. Baada lasi tunakwenda kuwasoma. Naona ajabu. Kwa hivyo ni uchache wa adabu, uchache wa ihtiramu ndio unawafanyisha watu hawa hivi. Duniani kote huko hakuna mashekhe wote mpaka kauli sahihi hadithi haifai mpaka aseme Albani. Si kweli, wala hao mashekhe hawakutufundisha hivyo. Sisi ndio tuliwahi asru dhahabi. Wenzangu hapo wanajua tulifundishwa adab, tulifundishwa ihtiram. Sheikh Uthaymeen akitoka Kasim, sisi tukimbusu kuanzia mlangoni mpaka hapa. Sijasema mtu ambusu mtu mkono, sijasema, lakini nasema sisi tukimbeba. Na Sheikh Ibn Baz alikuwa anakuja kutoa muhadhara Jamia Islamia, hakai miezi 6, si kweli mashekhe? Au mwaka mara moja akija. Sheikh Uthaymeen akisikia Sheikh Ibn Baz kaja anakuja Madina, basi yeye ndio wa kwanza kumbusu, anambusu kichwani mpaka miguuni. Mimi shahidi. Sasa nani sahibul qissa aula min arrawi? Namalizia msemo wangu za dakika nisije nikamaliza. Tuache baadhi ya mambo tuliyosikia. Sio kila tulosikia huko nchi za nje tulilete hapa. Huo ndio msemo wangu. Shekhe aliagusia Sheikh Taha hapa. Yale mazuri yalete, yasofaa usi. Kwa mfano watu sasa hivi wanawatukana watu wa tabligh kwa sababu kasikia nje wanatukana. Hakuna watu bora kama hawa sasa hivi. Watu wanapita mpaka sokoni kutoa dawa, madukani. Sisi tuko mjini hapa mkaiafu, gari nzuri, lakini wenzetu wako mpaka vijijini. Uongo ndugu zangu? Tablighi wanafika mpaka kijijini, watu wanakufurisha. Watu wanasema hawa watu wabaya, hawafai. Sasa wewe ukiyasikia haya kule nje usialete hapa. Ule uhalisia hapa ni mwingine kabisa. Au mtu baada ya sala akasimama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatafsiri, anatoa faida ya hadithi, ubaya yake nini? Namalizia vile vile nukta mwisho, sufia. Sio kila sufia ni mbovu, haifai, si kweli. Sufia mahmudun wa madhmumun. Na ndio maana kuna Imamu Ibn Taymiyyah alikuwa sufi. Kama hamsomi basi hiyo habari. Na Ibn al-Qayyim mwanafunzi wake alikuwa sufi, lakini sufi mahmudun, si ya kuabudu kaburi wala nini. Sasa sio kila sufia ukisikia umeambiwa kule unaileta hapa unakufurisha watu. Kuna watu ahsana nas minkum katika hao sufia.
Na sufia wanatushinda sisi kwa akhlaq. Kubalini, kataeni. Atakuja mtu atakuwa mke. Mimi siku moja Sheikh Taha, Sheikh Baziri mwenyekiti, nimekwenda mahali tumealikwa harusi. Tulipofika pale tukakuta vijana hawa kisasa wameshaozesha, na sisi watu wazima wazee tumesimama, hakutukaribisha. Lakini adha wa amar, baya zaidi lile jamvi tulosimamia sasa, mzee msogea lete jamvi hilo, wakalivuta, mimi karibu nianguke. Yule rafiki yangu akanidaka, wallahi alazim. Watu sufia hana haya mambo, kata yeye nini, lakini sio kila sufia mbaya mbaya. Sasa yale mambo tunayachukua tunaleta hapa sisi, yapo, wapo watu wazima, watu wa kheri, wenye adabu zao. Halafu nani duniani ana mema matupu? Nani? Nani ana mema matupu? Mimi namalizia hapo ndugu zanguni. Kwa hivyo sisi tunasikitishwa na baadhi ya vijana wetu ambao wamefika, kama ambavyo kwambieni, hili moja nimebakisha, anahamasisha watu wasisome kitabu cha Sayyid Qutb fi Dhilali al-Qur'ani, anasema upotevu mtupu, hayajui, anayeunganisha na mambo ya Ikhwan Muslimin. Huyajui mambo ya Ikhwan Muslimin na siasa alivyoanzia wala historia huijui. Sisi tulipofika jamia hao tumashahidi, maulama 30 wote ni wa Masri, wote. Mwalimu mmoja wa tauhidi ndio anakuwa Msaudi kwa miaka hiyo. Hao ikhwani ndio waliofundisha dunia hii. Kataeni, kubalini. Mambo ya siasa siingilii. Ukiunganisha hayo ndio unapotea. Azhar ndio wanasema baadhi ya watu kibla ya Waislamu katika ilmu, katika ilmu nasema ilmu. Alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, wallahi subhanallah, mimi niseme tu ni kwamba haya tuliyosema hatukusema kwa maana tumefurahishwa, lazima tukubali kwamba tumesononeshwa. Labda tu kitu gani kinachochangia? Mimi nilichoona hata katika hizi darasa duara zetu, halqa, maahidi zetu, darasa nidhamia, sidhani kama tuna mukararati za ilmu za adabu. Umefikia muda kwa kuwa nyote nyinyi mashehe ndio wafikishaji, ndio makhatibu, ndio walimu wa madrasa, ndio wenye vituo vya ilmu. Umefikia muda sasa kuanza kuwa na kwenye mitaala yetu tukaingiza kama walivyofanya waliotutangulia elimu za akhlaq. Ukisoma nyuma kabisa miaka zaidi ya 800 900 iliyopita, unakuta vitabu vya adabu vipo, mwanafunzi aweje, uhusiano wake na mwalimu ukoje. Leo utakuta hata walimu, alo mshikaji, vipi kesho utakuweko katika kipindi chako kile? Vipi mshikaji? Ndio mwanafunzi wako anauliza, amekutana mahala anataka kujua kesho utakuja darasani. Vipi mshikaji, utakuwepo kule? Kwa hiyo wito wangu kwamba ni wito kwamba pamoja na kuyajua haya kwa si mazuri, turejeshe katika halakati zetu, maahidi zetu, ilmu za adabu talib, adabu za muallim, na vitabu vipo. Ingawa bahati mbaya miongoni mwa vinavyopondwa hivyo vitabu vyenyewe, lakini ukweli ulivyo, bila ya adabu hakuna chochote. Na kuna mwalimu mwingine wanamtegemea watu, ni mwalimu Google. Yuko ustazi mmoja anaitwa Google. Mtu anafikiria, hatusemi mtu aache kufaidika na elimu za tehama hizi, teknolojia zilizopo, tufaidike bwana. Hizo ndio hikma Alhikmatu dhallatu lmumin ainama wajadaha akhadhaha. Vitu vya namna hii, maarifa ya kisasa haya, teknolojia mpya hizi, tufaidike nazo, lakini sio ndio kila kitu. Hizi tuchukulie kama visaidizi, vitusaidie, bali amana ya ilmu, hata kama unataka kunukuu, kama ulitegemea Google basi ikusaidie, lakini rejea jiridhishe. Kama ilikwambia hiyo ni sura Ali Imran aya ya 10, rejea kwenye mushafu ufanye uhakiki. Ama ikiwa mwalimu ndio yule peke yake, yule hujamuona kwa sura, hana kukuia radhi wala kukukosea radhi, matokeo yake sasa utakuwa unarudi kwenye maneno ya wakale, wanasema man kana shaykhuhu kitabu ghalaba khata'uhu sawaba. Mtu ambaye shehe wake ni kitabu chake, hana tabia ya kurejea kwa shekhe hata siku moja. Hatusemi kwamba kila neno ukamuuliza shekhe, utakuwa umefungukiwa au utajua mengi, lakini kama historia yako ya utafutaji huna shekhe, shekhe wako ni kitabu. Wanasema mtu ambaye atayekuwa shekhe wake ni kitabu chake, basi ajue kule kukosea kwake kutazidi kupatia kwake. Kukosea kutaghilibu ile sawabu. Lazima tuwarejee wenye ilmu. Na pia miongoni mwa misemo ya kale, alilmu ma yu'khadhu min afwahi rijal, elimu ya ukweli ni ile inayochukuliwa kwenye vinywa au midomo ya watu. Lazima uwe darasani uelekezwe kwamba kana wa akhwatuha, utendaji kazi wake ni huu, udhu ni hivi. Baada ya hapo utaendelea, utajiachia. Sasa kwa hiyo, na hawa tunaowatambua kama ni wetu wa karibu, tuwanasihi, tunaweza kuwaendea tuwaendee, si kwa njia ya kugombana, lakini tuwaelekeze, tusiwaache tu hivi inavyoonyesha hawaelewi chochote. Nimalizie kwa kuashiria Sheikh uliomtaja Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, ni kweli alikuwa hivyo. Na hawa ndugu zetu wanafunzi wenzangu hawa ambao wanapayuka, mimi nilichogundua binafsi, ushamba nao una mchango wake. Ushamba katika ilmu una mchango wake pia. Mtu akiwa na ushamba katika ilmu, la nifiche kipaza sauti, inakuwa kama ile baleghe changa, mtu anakuwa mkware mkware hivi. Yani inatokea hapa kafundishwa na mwalimu wake, furudhul wudhui sittatun, fardhi za udhu sita, hivyo hivyo, hakuna kitabu wala sunna. Huyu mwalimu kwa kuwa amesoma vizuri, amejua ile kanuni ya mashekhe. Kanuni ya mashekhe wanasema man sannafa faqad istahdafa, man sannafa faqad istahdafa, aliyeandika amelenga. Alioandika Irshadul Muslimin, aliyoandika Safina Mbili, aliyeandika Risalatul Jamia, aliyeandika Durar al-Bahia, aliyeandika Riyadh al-Badia, aliyeandika Muqaddam al-Hadar na mfano wake, amestahdifu. Kuna watu maalum aliowalenga, watu ambao ameona ni mapema mno kuwaelekeza kitabu, kwamba kila asemalo qala Allahu ta'ala kadha. Ameona akisema hilo itabidi aangukie kwingine, bidalili kauli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mpaka mwisho. Wa hadhihi alaya muhkama, na maana ya kuwa muhkama ni kadha. Ameona hawa bado, istahdafa, amelenga watu maalum. Pia ameona kila analosema atoe hadithi, awambie hii ni hasan, hii dhaif, hii hasanu lidhatihi, hii hasanu lighairihi, hii muanana, hii nini. Hawa bado. Sasa sisi kwa ushamba wetu, ukisoma ile unaona huyu labda alikuwa hajui hii kauli aliyosema furudhul wudhu sitatu al-awwalu niyya, Aweze kusema aya pengine wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, au wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala lan yanala llaha luhumuha wala dima'uha walakin, yani zile aya za nia au hadithi. Kumbe amestadifu kwamba kwa hawa si wa kuambia haya, itafikia huko mbele ya safari watayajua. Sasa wewe umemfundisha babu, katoka huko kawakuta Wakware wenziwe, waambie wanataka kusoma fiqh, kanue fiqh sunna. Kenda pale, mnauza bei gani? Hii kadha. Kanua, anakuta pale shekhe wangu Sheikh Said Sabiq, kila neno wa dalilu ala dhalika kadha. Kitu cha kwanza kinachotabadari katika dhihni yake kwamba wewe ulikuwa hujui kama hii faghsilu wujuhakum, dalili yake ni kauli taala waghsilu wujuhakum, ulikuwa hujui wewe. Sasa kama hivyo ndivyo anaona, unamzidi kitu gani mpaka akuheshimu? Una nini kipya? Wallahi mambo hayo wanayafanya kama mimi mtu wa pwani, kama unyago watu wa pwani. Hawa watoto malaya malaya hao huchukuliwa pwani kule akafundishwa. Nilimkuta mmoja mimi katika nasabu mjugo, nikamwambia nasikia umekuja kuelekezwa maadili, asema hao wazee wana hela zao zinawawasha bwana, wanielekeze nini? Mimi labda niwafundishe wao. Unaona hivi? Akanionyesha ana hereni mbili kuonesha kwamba watanieleza kitu gani bwana? Sasa na huyu kijana umemsomesha babu hapa, yeye kenda kasomeshwa kule, sio babu peke yake, kila neno na aya anakuchukulia wewe hujui yale. Kumbe maskini wewe, man sannafa faqad istahdafa. Sasa na ushamba nao katika ilmu una mchango wake. Hukawii kumdhania mwalimu wako haelewi hayo, kumbe maskini alikuelekeza hayo, aliona kwa wakati stahiki unastahiki kufundishwa yale. Sasa hiyo ni kazi nyingine hayo, umefikia muda tuwaelekeze elekeze wayajue. Na ndio maana moja ya madhambi yao vijana hao hawasomi fiqh hizi, wanakuambia fiqh kavu. Na ndio maana ukijana nilimkuta na fiqh sunna nikamwambia mna uongo mwingi humo kuliko unavyojua wewe. Nikamwambia Sheikh Said Sabiq mimi shekhe wangu, nimehudhuria darasa zake na ninajua fiqh sunna ina tatizo ya ihalat, reference. Sio kila mahala, lakini asilimia kubwa usitegemee akikwambia Shafii iko hivi ukadhani ndio iko hivyo kweli. Saa nyingine shekhe ana tatizo kubwa katika eneo hilo, anaweza akareference kitu sio kabisa. Nikamwambia ukitaka kuisoma kidogo ikusaidie, nua ile Tamamul Minna ikuongoze, lakini hiyo peke yake utakuwa muongo kama alivyokosea shekhe. Shekhe akosea, wewe utakuwa muongo. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachosema hakuna dawa zaidi ya kutumia rasilimali mashekhe. Sio lazima twende kila siku, lakini ifikie mahala mtu ilmu iwe na nasab, ilmu iwe na nasab. Kama upande wa binadamu tunavyoona binadamu heshima yake ni nasab, uwe na nasab katika ilmu yako. Na kukuta una nahwu alwadhih, wewe kakusomesha nani nahwu? Unitajie shekhe nyumba ndio alionielekeza hii. Huku mbele sana najiendeleza mwenyewe. Lakini sisi tuna ilmu hazina baba. Mtu kajisomea somea, hata ukimuuliza wewe umesoma kwa nani? Ah, kwani mpaka usome kwa mtu bwana? Nabii kasomeshwa, itakuwa wewe bwana wewe nani kwani? Sasa kwa kweli tunatabika sana sasa na watoto wa nje ya ndoa, sio mtaani, kwenye ilmu. Elimu za watu hawakusomeshwa na watu, na ndio maana hawana adabu, hawakusomeshwa na watu. Sasa tujitahidi kuingiza adabu katika halakati zetu. Na talibu ilmu wenzangu na washauri, miongoni mwa vitabu vizuri pia Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen ana kitabu kinaitwa Kitabu Ilmi. Jina ndio hilo hilo, ujazo wake mdogo kama nusu ya Bulughul Marami vile. Utajijua unapokosea wapi. Yeye kasema kwanza wasomi sasa hivi wanakosea, wanaparamia juu ya uzio, hawapiti milangoni. Sasa utakuta kijana hata kusoma ashakuja na mtabu nusu saa na ushusha mara mbili uzito wake. Sisi sasa tumeanza kusoma matni Ajrumi kwenye lugha, unaisoma unaielewa chini juu, alafu ndo unapanga sharhi ndogo ndogo zile kama kina Dahlani mpaka unapanda. Lakini mtu siku ya kwanza anakuja sharh ya Alfia ibn Malik, siku ya kwanza asema hivyo, hufiki, hufiki. Tulikuwa na alimu mmoja jalili akiitwa Sheikh Hilal. Huyu mimi kwa kweli mzee huyu aliniumiza sana, mpaka siku moja nilimwendea chumba cha mwalimu nikamwambia, Sheikh, wewe umesomeshwaje mpaka ukawa unajua namna hiyo? Aliniambia neno hili akasema, swaqalatna almutunu ya waladi, swaqalatna, imetunoa, zimetunoa, zimetutasqi. Sakli ni kukinoa kitu kama kisu kiondokane na kutu kijiwe na makali. Akanambia swaqalatna almutunu ya waladi, e mwanangu we, matni zimetunoa sisi, tumesoa ime. Katika nahwu mtu unasoma mutuni kadhaa afu ndio unahamia sherehe. Katika fiqh hivyo hivyo, katika mustalah hivyo hivyo, katika usuli fiqh hivyo hivyo, katika kila fani sisi tunaparamia. Watu albuyuta min.